To matters of sports, where Kisumu's Obunga FC and Plateau Queens, also known as Nyakach Girls, are the Safaricom Chapa Dimba Season 4 National Champions. The Mighty Obunga FC clinched the title in the boys category after defeating Uasin Gishu's Pasc Langa 4-2 in a post-match penalty shootout. Following a tense 1-1 draw during regular time, the national champions, both Obunga FC and Plateau Queens, have pocketed 1 million shillings in cash each and TVET scholarships for each player. The runners-up Pasc Langa FC and Barcelona Ladies SC each took home 500,000. The four semi-finalists, Ebwali Boys, Bandari Youth FC, Brenda Girls and Wiyeta Girls, were also awarded 250,000 each. With the national finals done and dusted, the All-Star team comprising of the most valuable players, MVPs, now prepares to head to Spain for a 2-week football boot camp and training.
My name is Evans Oket. I'm the coach of Obunga FC The Mighty. And this is the first time tunacheza Chapa Dimba. I'm very happy to win the national side. So kwa imetu hii Chapa Dimba kuwin Chapa Dimba, as long as you believe on yourself as a team, you can win, you can be the champions. I can tell Safaricom to go on with what it's doing because it's tapping the talent, it's helping it's getting its real for the football in Kenya. To all fans in Obunga, I say thank you. To all fans in Kisumu, I say thank you. And to all fans in Nyanza, I say thank you. To all fans in Kenya, I say thank you for today. And that's why we emerged the champions.
Asante sana. Season 1 tulipokuwa washindi, tulikuwa na timu ambayo ilikuwa nzuri na tulikuwa tunaelekeza wao vile ambavyo wanaweza kucheza mpira. Ile mentality yenye iko pale Nyakach ni kwamba hakuna kitu sisi tunatafuta bali ni kudefend. Unajua hakuna kitu ngumu kama kudefend. Mwenye anatafuta ya kwanza yeye hana kazi ngumu, kwa sababu hata akipoteza mahali amefikisha anaweza sema atarudi a defend. Lakini sasa kudefend ni ngumu. Tuliambia wachezaji from the word go, sio mara ya kwanza kuchukua hii trophy, ninataka turudie kuchukua mara ya pili. Kwa hivyo wakati walikuwa wanacheza, kwa akili yao walijua kwamba it is a second time we are going for the trophy and nothing else.
Mi kwanza nina furaha na nataka nishukuru pia Mungu kwa siku ya leo. Kwa umbali ametutoa kwa sisi tuanze hii tournament, haijakuwa ni rahisi hadi tufike hapa pale tumefika. I just want to thank God. Ni mimi imenijenga, imenitengenezea jina manze. Hapo regional kuchukua MVP haikuwa rahisi pia. Yeah. Pasc Langa ni timu nyingine pia haikuwa timu rahisi, but effort yetu hapo hivyo ground imefanya tumejituma tu sana. Oh, kwa mafans tawashukuru tu sana kwa sababu wameacha kazi zao kuja kutupea hiyo support. Manze imekuwa tu best. Kwa Safaricom wazidi tu kuleta tournament kai inainua talanta, inajenga talanta manze. Talanta iko tu mashindani.
Yeah, kwa majina ni Saumu Masungo, player wa Plateau Queens, nasoma Nyakach Girls. I'm the striker. Hii journey tulianza ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Hadi leo tumeingia finali. Final pia imekuwa ngumu. Hadi tulikuwa tuna give up, lakini juu ya teamwork na encouragement ya technical bench imefanya tukaenda up tukaweza kupata ushindi.